Mama,
Eh, Otaigo.
Mi nahisi kuna mtu ananiroga. Manake mwaka wote umeisha, hakuna hata cha maana anachofanya. Nahangaika huku na huku, lakini sifanikiwi mama.
Mwanangu Otaigo, hawakurogi wewe, tatizo lako ni uvivu. Ujue uvivu, ukiwa mvivu wa kujituma na ukiogopa kuingia sehemu ambazo za maendeleo, utaona unarogwa mwanangu. Wewe hakuna anayekuroga, unachiroga mwenyewe kwa uvivu.
Mama,
Fanya kazi, jitume, yaani jitume kila sehemu. Uvivu wako ndio uchawi wako. Kicha mama labda narogwa, labda narogwa, urogwi. Si mimi nimekuzaa wewe na kujua. Na kujua kabisa ulivyo. Wewe ni mvivu, unapenda vya rahisi, unapenda vya kubewa. Hiyo elimu uliyosoma sio lazima ufanye ulichosomea. Vibarua vipo vya ujenzi, watu wanabeba sege, watu wanauza takaa. Utajiri haupo kwenye pesa kubwa, utajiri upo kwenye ile pesa ndogo kabisa unaoisarau wewe. Ukiwa huna nyota ya utajiri, hata upewe milioni 9, hata upewe magunia 70 ya pesa, utashangaa umebaki na 10,000 na hujafanya jambo la maana. Maendeleo yapo kwenye akili na kujituma, na kile kidogo unachoona kidogo kabisa, hicho ndicho chenye maendeleo. Ni kwa akili yako tu unakuwa tajiri.
Mama, mbona najituma? Mama, najituma, nahangaika na vyeti vyangu kwenye maofisi yote hayo. Nimeenda sijui ofisi ya Ouagadougou, hakuna. Mpaka hata naweza kufungua kanisa niwe mchungaji na mimi nipate sadaka.
Nakuja kuleta ujinga kusema tu nimerogwa, nimerogwa. Nani akuroge wewe? Akuroge una nini? Huu mwaka tulioanza sasa ni kujituma. Usichague kazi ukang'ang'ania kazi uliyosomea wakati nafasi hiyo unayotaka imejaa ina mtu. Utazeeka, utazaa watoto mwanangu hapa ukiwa huna kazi ya maana, watoto wawe masikini na wewe uwe masikini. Kuna mashamba huko, lima hata matikiti, lima nyanya.
Lakini kweli mama, sasa mtaji natoa wapi?
Mtaji wa shamba nimesha kueleza. Tafuta shilingi 10,000, anza kuuza karanga. Ukiwekeza ukiwekeza ili kupata mtaji ambao utaweza kukufanya ndoto yako ya kilimo ije. Uti wa mgongo Mwafrika ni kilimo. Jitume mwanangu.
Lakini kweli napaswa nisione aibu. Hii dunia nikiona aibu kweli, sijui hawa waliokaa kwenye hivyo viti wamekaaje. Labda nao walianza kudhalilika ndio wakakaa hapo. Ni kweli mama, vijana wengi tunaogopa kuchekwa, tunaogopa kuonwa na wapenzi tunawapenda kwamba tunafanya kazi ya pesa kidogo au kazi ya kubeba karanga pale stendi. Ni kweli mama.
Akili mtu huzaliwa nazo. Ndio maana matajiri wengi hawajasoma, wanaajiri wasomi. Kuna elimu na kuna akili, ni vitu viwili havishabihiani. Elimu na akili ni vitu viwili tofauti. Akili mtu huzaliwa nazo, elimu hukaa kwenye madaftari, afu kichwa kinafanya kazi ya kukariri yale yaliyo kwenye daftari Otaigo. Ndio maana nimekupeleka chuo, lakini huna hata kazi. Umemaliza chuo, zile ndoto zote ulizokuwa unatanganyana na wenzako huko chuo, umekuja nyumbani asivo. Saiti unasema unarogwa, kumbe uvivu wako na ujinga ndio unafanya onekane unarogwa. Hakuna anayekuroga. Akuroge wewe nani sasa? Una nini cha kurogwa? Jitume. Ubaya mnaogopa kuchekwa. Ukishaogopa kuchekwa tu umejiroga mwenyewe. Utashika majirani wanakuroga, kumbe hawakurogi. Unajiroga mwenyewe sababu unaogopa kuchekwa, unaogopa retibu wako asije akakuona umebeba gunia la karanga pale stendi, unauza karanga kwenye sahani, kwenye sinia. Unataka eti unaendesha gari, unataka uwe kama wale ambao wamekaa ofisini. Hao mafikiri umejileta, walipitia shida kwanza ndio wakafika hapo. Ujue wametumia njia gani, wewe umewakuta tu hapo hapo. Njia ya mafanikio kwanza uaibike mwanangu, uchekwe, udharauliwe, ndio unafikia mafanikio. Kule shuleni unasema density, ndio unafikia destiny yako.
Kweli mama.
Unakuja hapo naleta ujinga.
Huo ni ujinga tu, unaniletea ujinga, ujinga. Oh, mama nimerogwa, mama nimerogwa. Nani akuroge? Acha uvivu, fanya kazi. Usausa kule vikaranga. Tafuta shilingi 10,000 kwa marafiki zako, au mimi nitakukopea huko kwenye vikoba. Nikube, useuse karanga, useuse karanga. Ukimaliza kusausa karanga, wekeza kale kamtaji. Kodi mashamba sehemu yoyote, hata la 100,000. Lima matikiti, lima matunda, uza kwenye mahoteli. Hivyo hivyo unatanua, unatanua, mwisho unanunua maviwanja yako. Kilimo ndio kila kitu. Wewe penyewe ulipo unataka kula. Huyo unayemwona anaendesha gari anataka kula. Kila mtu humu duniani anataka kula. Kwa hiyo ukifanya ukilima, lazima utamuuzia mtu yoyote, hata rais atanunua chakula kwako. Na kuja kusema umerogwa huku ni uvivu wako. Hebu toka.
Umeniamsha mama, kuanzia sasa hivi sichagui kazi. Vyeti nafungia kabatini, make elimu ni asset ya maisha. Navyotambua saa hizi ulivyonifungua mama, elimu ni asset ya maisha, elimu si maisha. Maisha ni kujituma na kujipambania. Ukitegemea elimu, unakufa ukiwa maskini kwa kweli mama, nimeamini.